Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ngapi? Ana pointi 60 kamili. Mimi na pointi 68. Mimi nakwenda kumkunguta leo tena nakuwa na pointi 71.
Hawezi.
Kipindi hicho anakuwa na pointi ngapi? Pointi 60 kamili.
Jumanne tu natosha.
Nikimkunguta leo unabaki mchezo mmoja tu mtangazo ubingwa. Hivi mwenye timu hii atakuwa na imani ya kuja uwanjani?
Ngoja nimsawazishe.
Na ndio maana
Ngoja nimsawazishe. Kwanza na kunyamazisha cha kwanza kabisa.
Kimya.
Anasema anataka kutangaza ubingwa kwetu.
Akome.
Hilo la kwanza asahau.
Koma kutangaza ubingwa kwa Simba.
Afute kabisa. Yaani afute kabisa kwenye kinywa chake na mdomo wake.
Koma kabisa.
Kwanza hawezi kutangaza ubingwa kwa watu wanaocheza klabu bingwa.
Na ukome. Tangaze kwa Yesu.
Atakiwa alijue, hawezi kutangaza ubingwa kwa watu wanaocheza klabu bingwa. Sisi tunacheza klabu bingwa.
Sisi Champions League.
Sisi ni wakubwa wake. Inatakiwa atuheshimu.
Champions League, Champions League.
Cha kwanza kabisa. Alafu kitu ambacho atakutana nacho leo, kitu ambacho hakukitarajia, kwa sababu tuna jini.
Champions League. Team C.
Sisi tunacheza na jini. Tunaweza tukamweka peke yake uwanjani hapo akapata tabu.
Haaland. Baleke Haaland.
Tukamweka Baleke yule Haaland.
Haaland yule. Haaland wa Bongo, Haaland wa Msimbazi.
Jini, mtu anayejua goli, yani anafunga hapo angalia usoni, anakumba kumba.
Haogopi kuingiza kichwa yule.
Hakuna beki, kuna beki wewe sijui kwa kuna beki waweza kumzuia Baleke.
Oya.
Nondo Mamnyeto.
Ai.
Nondo gani? Mtoto wa Kitanga yule, mtoto wa
Somali Kibana.
Mume wa soko.
Kitanga ndo mzuie Baleke.
Bana,
Mume wa
Kazuba yule mnamlenda.
umewasikiliza kauli yao?
Hii.
Umewasikiliza kauli yao? Wanakuambia Baleke ni jini. Sasa na sisi Yanga tunasema tunaingia uwanjani, ngoja, tunaingia uwanjani.
Jan Baleke. POS.
Kumbe tunakwenda kukutana na jini.
Tatu Saito.
Sasa dakika 90 ataonekana kibwengo tu hapa.
Jini.
Na mimi nasema, nasemaje?
Ah, sio kibongo.
Kumbe tunakwenda kukutana na watoto waliokuwa vizuri, tunakwenda kukutana na Baleke alikuwa vizuri.
Litaonekana jini.
Sasa Baleke, natoa ahadi mimi hapa.
Ndio.
Baleke kinifunga hata goli la offside.
Maya.
Baada ya mpira kuisha, naomba nidai 20,000 20. Naomba nidai 20,000 20.
Sasa mimi naomba nimsawazishe.
Baleke mtamkataa.
Ana hela.
20,000 yako
Baleke mnamkataa hapa.
Jamani.
tutaichukua. Cha kufanya hapa.
Tunamuonea huruma ndugu yetu.
Mimi naomba wewe uweke jiwe tu, unipe jiwe tu, sitaki 20,000.
Sio jiwe, ni mchanga punje moja.
Nataka jiwe tu.
Nitafutie punje ya mchanga, punje moja.
20,000 nitamtia hasara. Jiwe ndo nataka kwa sababu nitachukua 20,000 yake, alafu familia yake itapata tabu.
Punje moja ya mchanga. Atafute punje moja ya mchanga niletee. Punje moja ya mchanga.
Umeona? Kwa hiyo sitaki nitese familia yake na watoto wake. 20,000 ni hela nyingi sana.
20 ya nini?
Eti mama, ngoja, ngoja.
Jiwe, aweke jiwe.
Kaka, kaka, kaka.
Umeuangalia mpira wa EF dhidi ya mabwana pale Mbeya.
Jiwe kubwa.
Hivi lile goli lile la Aziz Ki la juzi dhidi ya Kagera.
Punje la mchanga. Punje la mchanga, atafute punje la mchanga.
Hivi lile goli lingepitiliza nyavu sasa hivi watu wa Morogoro songokana uokota ule mpira huko.
Ngoja nimwambie kitu kimoja.
Sasa unakuja kunilinganisha na mpira na mama kembe mbuzi.
Huwezi kusema Aziz Ki ni mchezaji.
Putin.
Huwezi kusema Aziz Ki ni mchezaji kwa sababu mechi 10 anafunga mechi moja.
Putin. Sadio Kanouté. Moja.
Alafu ile mechi siku ile bana, kama unafuatilia mitandao, muangalie nani, muangalie Shua Boy alikuja kwa Elsa Saidi, sijui Elsa Saidi alikuja mpaka pale na Shua Boy na yule kocha nani wa timu gani mcheza nao mkafunga 5
Jamani, mama ni beki jamani. Bwana.
Kagera Sugar Mike.
Kagera Sugar alisogea pale na yule kocha, alafu kiongozi wao bwana akaminya mkono hivi.
Kagera.
Salamu gani inapewa hivi?
Nano, alikuja nano.
Salamu gani inapewa hivi? Salamu gani? Oh, mkuzeni Aziz Ki waogope. Sisi Mungu kama hatuogopi mtu. Tunampiga leo kama ngoma.
Alafu jamani, ndio maana nimesema unajua ukishakunywa
Unajua ngoma inapopigwa bila mpangilio.
Jamani.
mkangafu lolote linakutoka. Hivi unaposema Aziz Ki sio mchezaji, amuulize Manula Kubasa alipigiwa hapa kwenye ngao ya jamii hapa.
Hiyo wao ndo walisema kwamba Aziz Ki sio mchezaji, sio Simba.
Alijaribu kudai ile angesema mimi nitamuua mimi.
Sasa ukisema
Sasa
Simba haijawahi kusajili
hivyo aulize
leo adake mdogo macho za Aziz
mchezaji wa Yanga.
Manula, sisi tunaweza
Ki aone.
Simba hatuna shida na mchezaji wa Yanga.
kuwajuaje?
Cha kwanza tunakurekebisha, tunakurekebisha.
Mwingine mwingine.
Unaangalia